Halo, habari wapenzi watazamaji wa chaneli yako ya Jifunze Kijerumani na mwalimu wako Rashman. Leo nimekuja kukamilisha somo letu la 13 ambalo litakufundisha wewe conjugation, jinsi gani ya kuweza kunyambua au kuvichambua hizi verbs na kuweza kutunga sentence wewe ili ya kuweza kukufanya wewe uzungumze Kijerumani. Kama ndio kwanza unaangalia channel yako, basi usisahau kusubscribe channel yako na kuweza kubonyeza alama ya kengele kwa kuweza kupata video hii moja kwa moja na kuweza kuendelea kujifunza Kijerumani. Na kusia sana, jifunze Kijerumani ung'arishe maisha yako. Usiache kusoma Kijerumani. Leo tumekuja katika conjugation. Conjugation maana yake ni tunaweza kuweka sawa jinsi gani ya kuweza kutumia vitendo au vitenzi vyetu kwa kuweza kusema kwa mfano ninakwenda au unakwenda, anakwenda, tunakwenda na vitu vingine. Sasa leo nitakufundisha jinsi gani ya hizi verbs zilizokuwa regular, jinsi gani unaweza kuzitumia kwa mtu wa kwanza mpaka wa tatu singular na mtu wa kwanza mpaka wa tatu plural. Nadhani umenifahamu vizuri jinsi gani naweza kukupa utaratibu mzuri wa kuweza kujua jinsi gani unaweza kufanya hizi conjugation katika verbs kama hizo. Angalia kwa mfano tuliandika hizi personal pronouns. Ich inamaanisha mimi, du manake wewe, er ni yeye, sie ni yeye mwanamke na es ni kitu. Kwa hiyo wir ni sisi, ihr ni nyinyi na sie ni wao. Jinsi gani unaweza kusema kwamba ninakwenda au unakwenda au anakwenda au tunakwenda, pamoja na kusema mnakwenda, wanakwenda, au tunacheza au tunaogelea au ninaogelea. Kwa hiyo hii ni hatua ya mwanzo ya kuweza kufanya conjugation katika verb hizi. Hakuna uzito wowote. Hakuna uzito wowote isipokuwa wewe uzingatie sana jinsi gani ya mtu wa kwanza, mtu wa pili na mtu wa tatu verb yake inamalizia vipi. Katika kukupa tip au labda faida moja ya kwamba katika verbs za Kijerumani, vitenzi vya Kijerumani karibia vyote au ni vyote vinakuwa vinamalizia na en au an kwa Kijerumani. Kwa mfano labda niandike verb yangu hapa moja, uiangalie verb yetu, tuiandike verb gani? Tuseme labda tuiandike kwa hapa, tuandike verb gehen. Gehen. Tumeona verb yetu jinsi gani ilivyomalizia kwamba mwisho imemalizia an. An kwa Kijerumani inakuwa inaonyesha alama ya wingi. Kwa hiyo ikiwa kama mimi peke yangu siwezi kuitumia verb nzima ile kwa sababu nitakuwa mimi peke yangu. Ikiwa kama wewe peke yako huwezi kuitumia verb yote nzima, utakuwa wewe peke yako. Na vile vile kama atakuwa yeye peke yake hawezi kuitumia verb yote, na ndio maana tukawekewa kitu kinachoitwa conjugation, kwamba ni conjugation, jinsi gani ya kuinyambua ile verb na kuweza kuifanya nini, na kuweza kuitumia kwa mtu wa kwanza mpaka wa tatu singular na mtu wa kwanza mpaka wa tatu plural. Leo nitakupa njia nyepesi ambayo itakayokuwezesha wewe jinsi gani utaweza kuitumia verb ile na verb nyingine ambazo nitaweza kukuandikia na utaweza kuzifanyia mazoezi jinsi gani unaweza kutumia na kuweza kuconjugate hizo verbs. Kwa mfano wa haraka haraka tukianza na hii verb gehen kwamba imemalizikia an, tumeiona hapa eh. Sasa hii an sisi ndo tunaanza kutoa ile, tutabakisha verb ambayo itakuwa imebakia ni gehe, gehe, gehe. Kwa hiyo an tutaitoa. Sasa mtu wa kwanza katika verb yoyote ya regular, mtu wa kwanza lazima aweze kupata alama ya a. Mtu wa kwanza lazima aweze kupata alama ya a. Kwa mfano labda si umeona hizi tulizoziweka personal pronoun. Sasa hii ich lazima ipate alama ya a. Kwa hiyo katika verb yake ya hii, kwa hiyo hapa lazima utasema gehe. Kwa hiyo n itakuwa imetoka. Kwa hiyo ukitaka kusema nina kwenda utasema ich gehe. Ich gehe. Ich gehe maana yake ninakwenda. Ich gehe da, ninakwenda pale. Ich gehe da, ninakwenda pale. Au labda unaweza ukasema Ich gehe nach Hause, na kwenda nyumbani. Tutaweza kufanya sentence kubwa kama hizo baadaye, lakini sasa hivi tutataka tuweze kujua jinsi gani tunaweza kuconjugate hii verb na kuweza kusema mimi ninakwenda. Kwa hiyo hapa hatua yetu ya mwanzo tunasema ich gehe. Kwa hiyo alama ya mtu wa mwanzo inakuwa ni e. Kwa hiyo verb yoyote irregular ambayo utakayoipata basi wewe utaweza kuimalizia na e. Hii ndio kuwa faida kwake kwamba ich gehe. Kwa hiyo ya pili atakuwa anamalizikia na st, atakuwa anamalizikia na st. Kwa hiyo akiwa anamalizia st, tutatoa an, tutabakisha mpaka hapa gehe. Umeona, tunakuja mpaka hapa. Hapa tunaangalia kitu gani ambacho cha mtu wa pili anapata ni st. Kwa hiyo atakuwa anatia st. Kwa hiyo tumepewa guest, guest, du gehst, manake unakwenda. Du gehst, unakwenda. Kwa hiyo tukisema du gehst manake unakwenda. Ich gehe, du gehst, ninakwenda, unakwenda. Kwa hiyo umeona jinsi gani unaweza kuweza kuifahamu gehen, kuiconjugate kwa mtu wa kwanza na mtu wa pili. Na mtu wa tatu hapa atakuwa anapata t kwa wote hawa, ikiwa huyu r, z na s inakuwa inapata t. Kwa hiyo ikiwa kisha kupata t, verb yetu tunakuja tunaiandika mpaka hapa, halafu tunaitizama mtu wa tatu anapata nini? Anapata t. Kwa hiyo tutakuwa tunamalizia t, halafu tutakuwa tunajua kwamba tunasema er geht. Er geht da. Maana yake nini? Anakwenda pale. Er geht da, anakwenda pale. Kwa hiyo swali labda umeulizwa wohin geht er? Wohin geht er? Er geht da, anakwenda pale. Kwa hiyo hii get imeweza kukufahamisha wewe au kukuelimisha jinsi gani unaweza kutumia kwa mtu wa tatu. Kwa mfano labda mtu anaulizwa wie geht, wie geht au wie geht es dir? Anasema mir geht. Get ni hii hapa kwamba ni mtu wa tatu ile hali. Es geht, it goes. Kwa mfano labda es geht gut, it goes okay, au it goes, yanakwenda vizuri. Vipi labda mambo vipi? Es geht gut. Es geht gut. Gut unajua kama ni nzuri. Kwa hiyo utaweza kusema es geht gut, inakwenda fresh. Kwa hiyo hapa mtu wa tatu imeweza kukuonyesha jinsi gani unaweza kumtilia katika verb yake. Kwa hiyo hii ni verb ya get. Kwa hiyo wir, sasa hii singular ni mtu wa kwanza mpaka wa tatu. Tumeona kwanza mtu wa kwanza anaingia nini? Mtu wa kwanza anaingia a, mtu wa pili anaingia st na mtu wa tatu anaingia t. Hizi kwa regular verbs peke yake. Kuna verbs ambazo haziko regular, tutaweza kuja kuziandika, lakini hii conjugation inakuja kwa regular verbs. Irregular verb ambazo haziko kuna mfumo maalum, hizo ni verb ambazo wewe za kupewa ukazijua, lakini hizi ni ambazo za kuzifanya wewe mwenyewe. Leo hii kama unapata verbs unaifanya, basi unaweza kuifanya mwenyewe kwa sababu unajua mtu wa kwanza mpaka wa tatu singular anaingia nini na kitu gani. Kwa hiyo hapa verb gehen inakuwa inakonjugatika kama hivi kutoka mtu wa kwanza mpaka wa tatu. Tuangalie mtu wa kwanza mpaka wa tatu katika plural. Katika plural nishakwambia kwamba hii an, nimekwambia kwamba an inaonyesha plural. Kwa hiyo ikiwa kama an inaonyesha plural, kwa hiyo je, jibu unalo wewe hapa, hii wir sisi tutaandika vipi? Tutaandika wir gehen, tunakwenda. Kwa hiyo hapa mtu huyu anakuwa anapata hii an yake na kuweza kuimaliza verb yote kuandika neno gehen. Tumefahamiana vizuri eh? Tunaandika neno gehen, na huyu mtu wa pili wingi, huyu tu ameweka utofauti peke yake katika huku plural. Huyu mtu wa pili wingi tutakuwa tunamalizia kama mtu wa kwanza, kama mtu wa tatu singular. Simona amepata get, lakini kuna verb nyingine atakuwa anabadilisha, lakini na hapa ndo vile vile tutaandika get. Kwa hiyo hapa tutamwandika get. Sawa eh? Tutakuwa tumeandika get. Kwa hiyo tukiandika get hapa atakuwa ihr geht, manake mnakwenda. Ihr geht, mnakwenda nyinyi. Wir gehen, tunakwenda. Tumeona hapa eh? Wir gehen, tunakwenda. Lakini hii ihr geht, mnakwenda. Kwa na ya mwisho vile vile Z atakuwa anapata an yake na kuweza kusema sie gehen. Sie gehen. Kwa hiyo huyu na huyu verb utaiweka kama vile hawana haja au hawana shida ya kuweza kufanyiwa vitu vingine tofauti. Lakini hizi hapa nyingine, hii hapa ya mtu wa pili wingi tutaweza kuibadilisha. Kwa hiyo nakwambia rafiki yangu, katika kusoma lugha ya Kijerumani, relax, usiwe na shida, kwa sababu vitu vyote vipo kawaida, hakuna kitu kigumu, vitu vyote viko kawaida, na ndio maana unaweza kuona jinsi gani ya kuweza kufanya vitu kwa urahisi. Kwa hii ni verb gehen ambayo mimi nimefanya, lakini nakupa na wewe verb nyingine unaweza kuzifanyia manini. Gehen manake ni to go. To go, kwenda, gehen. Kwa hiyo mimi nakupa verb nyingine ambayo inaitwa machen. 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 Machen maana yake nini? Kufanya au to do. Ich mache, nafanya. Kwa hiyo wewe endelea kufanya vitu vingine tofauti katika hizi conjugation. Tumefahamu vizuri eh? Kwa hiyo verb ya pili inakuja, ya tatu inakuja spielen. Spielen, spielen kucheza. Kwa mfano kucheza mpira. Ich spiele Fußball. Nacheza mpira. Kwa hiyo spielen ni kucheza, machen ni kufanya, gehen ni kwenda. Tumeona hapo jinsi gani unaweza kuzifanya nini, jinsi gani unaweza kuziconjugate hizi verbs. Hapo ndipo utaweza wewe kujitahidi na kuweza kusema yes I can. Siwezi kufanya masihara katika kusoma Kijerumani. Kaa na mwalimu wako Rashman ili ufaidike katika lugha hii ya Kijerumani. Utang'arisha maisha yako ukiwa unajitahidi kusoma Kijerumani. Really I'm telling you. Haya, kwa hiyo verb nyingine labda naweza kukupa hapa magen. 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 Magen maana yake nini? Magen maana yake kufanya. Ich mage, nafanya. Au sorry, machen ndo kufanya. Magen, oh, nimesahau, nimepitikiwa mwalimu wako Rashman. Magen ni kulike, ni kupenda. Ich mage. Sio kupenda ile kulove kama nini, ile nyingine ile inakuwa lieben, lakini ile ich liebe, du liebst, er liebt. Nitakuandikia maana yake ukishaona hapa kulike na kupenda pia utataka tena zaidi. Kwa hiyo magen ni kulike, I like, ich mage das. Kwa mfano mtu amefanya kitendo au kitu chochote kile, unamwambia ich mage das, I like that. Umeona jinsi gani unaweza ukaweza kufanya sentence yako ya Kijerumani au er mag das, anapenda hivi. Kwa hiyo pengine bosi wenu, hey, umefanya hivi, yeah, er mag das, anapenda. Kwa hiyo hii utaiconjugate kama ilivyoconjugatiwa gehen. Na verb nyingine labda hii ambayo inapendwa na wengi inaitwa lieben. Lieben, ich liebe, ich liebe, I love you, ich liebe, er liebt, he love. Tukija kuanza kusoma accusative ndio utaanza kuitumia vizuri. Ich liebe dich. Kwa hiyo hii lieben ni nini? Kupenda. Kwa hiyo hii verb zako 1, 2, 3, 4, 5. Verb 4 utafanya wewe, moja nimekufanyia mimi. Conjugate, jua kuconjugate verb zako za irregular tuweze kufanya sentence haraka sana. Somo lako la 14 liko njiani linakuja. Usisahau kusubscribe channel yako na kuweza kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa mwanzo kupata video hizi za masomo. Relax, soma Kijerumani wakati umelala. Kwa hiyo hapa unaweza kufanya conjugation hizi bila ya wasiwasi wowote. Asante sana, mimi ni mwalimu wako Rashman na kutakia masomo mema ya kujifunza hichi lugha ya Kijerumani. Kauli mbiu inasema soma Kijerumani, ng'arisha maisha yako. Asante sana, kwaherini.